Kwenye mkutano huu na wako kwenye ibada hii, naomba na nyinyi nyosheni mikono pale mlipo. Nyoosha mkono. Umeokoka kwenye mkutano huu na uko hapa ibadani. Nyosha, usiogope wewe, nyosha tu, nyosha mkono. Njoni na nyinyi hapa niwape mkono wa pongezi. Jamani, pigeni Bwana Yesu makofi mengi. Pigeni makofi. Makofi haya kuhusu haya. Haleluya. Piga makofi ya nguvu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Nyinyi wachungaji mnasoma mnasema hivi, mwenye dhambi mmoja akitubu huko mbinguni wanafanyaje? Sikilizeni sasa. Sijawaambia mshangilie. Haleluya! Piga kelele za shangwe mbele za Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Amen. Jamani, haleluya. Hivi vitu vingine hata tutoe mali zetu zote kwa ajili ya Injili safi, kwa sababu roho ya mtu mmoja ni ya thamani kuliko mabilioni ya hela. Jamani, sijui nani anawasaidia kuwapa mikono kwenye nimesema mwenyewe. Ngoja mimi mwenyewe tu kanisani. Haleluya. Na mwingine, na mwingine. Haleluya. Hongera sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mchungaji. Barikiwe sana wewe ni mgeni. Haleluya, karibu sana, karibu sana. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mamangu. Mungu akubariki kijana. Mungu akubariki. Mungu akubariki kidogo. Wow. Haleluya. Ubarikiwe sana. Yes, barikiwe sana. Jamani, makofi mengi kwa ajili yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani amepata hasara. Amepata hasara kivipi? Amekosa walevi. Yaani amekosa wateja wengi hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nina wageni wengine ambao ni wa muhimu kwangu waseme. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tunaye mchungaji wa kanisa la KKKT. Tumekuwa naye tangia mkutano kama siku mbili tatu tumekuwa naye. Naomba asalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Haleluya.
Naomba niimbe pambio kidogo kabla sijajitambulisha. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wana. Aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo, aliwapa uwezo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Bibi Anna Zilandali Walazi kutoka wilaya ya Mpwapwa, usharika mtaa jimbo la Kibakwe, mtaa usharika wa Kibakwe. Nimekuja hapa kwa vijana wangu, lakini nimekuja kwa ajili ya matibabu, lakini pia nipo likizo. Karibuni Kibakwe. Haleluya.
Amen.
Asante, nawapenda, tuko pamoja. Nimeokoka mwaka 2001. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Asante, Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante sana wachungaji.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa ajili ya huduma hii.
Amen. Asante sana.
Asante.
Bwana asifiwe. Ngoja nimeishika hii mic. Victor njoo. Pastor Victor je hapa. Naomba wasalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mchapie Yesu makofi kama una furaha. Mpigie Yesu makofi kama una furaha.
Kiumbe kipya. Mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji. Naitwa Pastor Victor Mashauri Edward, lakini Jumapili nilihudumu hapa. Kwa kweli nzuri. Chapia Yesu makofi. Ninawapenda sana. Nilisema nimeoa, nina mke mzuri kuliko wengine wote, na leo nikasema lazima nije naye. Baby, karibu, sogea pale.
Ndio wewe sogea.
Huyu ndio mke wangu mzuri. Nafurahisha? Hapana, ninampenda. Hata kama leo ndoa zivunjike, nitamwambia Mungu niachie huyo huyo wa kwangu ambaye umenipa. Lakini pia tunampenda Mungu, anampenda Mungu sana. Na leo alikuwa amesafiri, alikuwa kikazi Morogoro, lakini alipokuja nikamwambia twende kwa baba kule. Na leo akasema ninakuja hapa awaone watu wa Mungu wazuri. Karibu na wewe useme, na yeye ana jambo la kusema. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Nimefurahi sana kuabudu pamoja na nyinyi asubuhi ya leo, na mimi na familia yangu tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uzima, lakini pia kujumuika na ninyi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina. Hongereni kwa kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Asante sana Pastor Victor.
Lakini bado tukawa na shauku ya Mungu, tukasema hata sisi lazima tuchangie dirisha moja kwa ajili ya hapa. Nadhani Patricia mtoto wetu alikuwepo, lakini wengine hawakumuona. Pati hapo ulipo uje hata wakuone. Sijajua yuko wapi au ameenda kucheza.
Kwa watoto.
Haya, asante.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Sasa ninataka kwamba wote hapa mseme chochote. Mchungaji na mchungaji mnaweza kwenda kukaa. Asante. Mungu awabariki sana. Sasa nianze kulia kushoto. Mbinguni tunakaa wapi? Kulia. Ngoja nianze kulia. Pigieni Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Mtapendeza. Wachungaji msiwe na haraka. Leo ni siku ya mavuno. Jamani, leo unapovuna lazima uwe mpole. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Savela. Kwa majina naitwa Savela Felix, nakaa Nzuguni, ila mimi ni mgeni, nimetokea Bai.
Ndio.
Nashukuru kuungana ibadani.
Amen. Umeokoka au bado?
Nimeokoka jana.
Lini? Hallelujah.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Sara Jackson, ni mwenyeji hapa Nzuguni. Hapa Nzuguni A nimehamia na almost kama mwaka mmoja. Nimefurahi kanisa kujumuika pamoja na nyie na nimeokoka rasmi jana. Nimeachana shetani na mambo yake yote. Nimerudi kwa Mungu nikiwa na ndugu zangu natetemeka.
Amen. Yes.
Bwana awabariki sana.
Amen. Hebu pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Teresia Piusi, nakaa hapo kwa mama yangu mkubwa. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Uliokoka lini?
Juzi.
Wow, mpigieni Bwana Yesu makofi mengi. Amen.
Penina Cosmas, nimeona leo ni vema nije nijumuike pamoja na nyie.
Uko wapi kwa hapa?
Nipo tu hapo karibu.
Aha. Okay, umeokoka?
Nimeokoka.
Umeokoka lini?
Na muda.
Ah, asante sana. Wewe kumbe ni wale wale kama sisi. Asante sana. Mpigeni Bwana Yesu makofi mengi. Karibu rafiki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel Juma Kandonga. Mimi ni mzaliwa wa Songwe na nimeokoka toka muda.
Amen.
Nasali katika kanisa la EAGT.
Sawa.
Nimetokea la mchungaji anaitwa Frank Mwanyiru.
Amen.
Mtumishi atakuwa anamjua.
Aha.
Ndio. Nimebatizwa kwa maji mengi.
Sawa.
Kwa hiyo nikaamua nijumuike na nyinyi hapa. Ndio.
Amen. Ndio, karibu sana. Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Ninawapenda sana.
Amen.
Nina furaha sana kwa habari ya huyu Yesu.
Amen. Amen.
Asante kanisa kwa ajili ya kutukubali wageni na kutupokea.
Yes.
Mungu awabariki kwa ukarimu wenu.
Amen.
Hongereni kwa mkutano.
Amen.
Hongereni sana.
Asante.
Kwa jina naitwa Grace Mswila, natoka Mbalizi Mbeya.
Wow.
Nimefika hapa kwa kaka yangu, nimekuja kumsalimia. Kwa hapa nimekuja tu kwa ajili ya kuungana nanyi katika ibada.
Amen.
Lakini natamani sana nifahamu mama, maana nasikia sifa za baba lakini mama sijamuona. Kama yupo naomba nimuone mama yangu. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Kwa nini nasema namtaka mama? Tumesema sana habari za baba, lakini bila mama baba ingekuwa ni ngumu kupendeza.
Kwa majina naitwa Yoram Benjamin. Nimetoka Chamwino Ikulu. Nimeokoka mwaka juzi Kilimanjaro. Mchungaji wangu alikuwa anaitwa Ulomi. Asanteni sana.
Amen. Kwa sasa uko wapi?
Nipo Nzuguni, mwisho wa lami.
Mwisho wa lami. Umehamia au unakuja unaondoka tena?
Nimehamia hapa.
Umehamia hapa.
Ndio.
Na umehamia na hapa kanisani au utaondoka?
Nimehamia hapa kanisani.
Amen. Barikiwe sana. Karibu rafiki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Arnold Helman Wami.
Ndio.
Ni mtoto wa kwanza wa Pastor Helman yule pale anaweza kusimama.
Barikiwe sana.
Ni kijana wake wa kwanza kwa kuzaliwa. Nimekuja Dodoma kwa kuhamia kwa sababu nimekuja kujiendeleza kimasomo. Of course nilishamaliza chuo kikuu, nilishamaliza UDSM Dar es Salaam.
Ndio.
Nimetaka kuja kujiendeleza zaidi huku nikiwa huku karibu na wazazi wangu.
Sawa.
Kwa hiyo nimehamia last week. Nitakuwa pamoja na nyie kwa zote ambazo nitakuwa hapa.
Yes. Amen.
Lakini hata kama asingekuwa baba yuko hapa, bado nilikuwa na mwenyeji wangu, naomba nimpe mkono kwamba ilikuwa lazima nifike hapa.
Amen. Asante.
Amen. Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Zuhura Alex. Nyumbani Musoma. Nimekuja kusomea kwa mjomba wangu.
Yuko wapi mjomba? Ah, wow. Mungu akubariki sana. Angekuwa sasa ningekosea kuzungumza ki nini? Ni wasoma wale Wakuya. Mungu akubariki sana. Asante, karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Janet Anicet.
Ndio.
Nilikuwa nasali, nimeokoka na mpenda Yesu, nilikuwa nasalia EAGT Nzuguni, lakini leo amenipendeza Mungu nije kuabudu na nyie.
Amen. Kwa hapa unakaa wapi mama, tukufahamu tu?
Nipo maeneo ya Nzuguni. Nzuguni.
Nzuguni, asante. Nani anamfahamu dada huyu? No one. Hakuna. Unamfahamu? Hakikisha kwamba huyu unajua anapokaa. Amen. Karibu sana mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tukunda Shaselina. Nipo hapa Nzuguni. Nimefurahi kujumuika nanyi, nimeokoka jana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Stella Daudi. Ila mimi sio mara ya kwanza kusali hapa. Utoto wangu wote nimesalia hapa.
Ndio.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio. Amen. Naomba babu, hebu mpeni mic huyu. Nguvu ya Mungu iko ndani yake kwa sasa. Jamani, haleluya. Hebu mpigieni Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wameokoka.